E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tumekuja Chanika na kilichotuleta ni kwamba kuna nyumba ya mdada ambaye anajitafuta Uarabuni na ameweza kufanya hiki ambacho amechokifanya. Ni nyumba ya zamani, inaonekana ni room mbili, tunaweza kusema hizi ni vyumba vya nje. Kwa hiyo anataka kuvimodify baada ya kujipata na nini kidogo, unajua kila kitu kinaenda na time. Kwa hiyo naona umefika wakati sasa ana kieneo chake kidogo. Sasa ameniona mimi, amenitumia kwenye swala zima la ujenzi ambao nitakuja hapa kama ambavyo nilivyokuja, nimeshafanya survey na sasa hivi nimekuja hii raundi ya pili, na kilichonileta sasa hivi nimekuja kuumiza kichwa kidogo kulingana na hapa nipafanyeje ili paweze kuungana na hivi vyumba viwili vya nje. Yaani kwa kifupi ni kwamba tunatengeneza nyumba ambayo itakayokuwa inaungana pamoja na hii ambayo iliyopo kwa sasa hivi. Ni kazi kubwa ya kuumiza kichwa kwa sababu hii nyumba haipo kwenye mfumo wa ramani. Kwa hiyo inataka tupate room hapa. Mimi na chekecha niweze kupata room tatu ambayo nitakuwa na jiko, nitakuwa na dining, lakini pia nitakuwa na public toilet. Na hiyo room ya tatu itakayoongezeka ndio itakuwa master bedroom ambayo ina dressing room yake kabisa. Na mchoro huu hapa ambao niko nao nimeudraft hapa hapa, ambao hii itakuwa ni sitting room. Hizi ndio hizi room mbili ambazo ni zile pale, na hii ndio master yetu, na hii ni public toilet. Kwa hapa huwezi kunielewa nini nafanya, lakini nitakapoingia kwenye mchakato rasmi kama ambavyo mnavyonijua kwamba nikianza kazi huwaga si stop mpaka kazi inakuwa imemalizika. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili uweze kuelewa nini ambacho tunakifanya hapa, ili na wewe uweze kujifunza, na kama una kitu kama hiki usikizalau, ni kitu ambacho ni mwanzo huu, na ukihitaji kupata nyumba kubwa zaidi, kama una kitu kama hiki, hata kama una chumba kimoja, inawezekana tukakiunga, alafu ukapata nyumba ambayo ipo complete, ambayo imekamilika ndani na kila kitu. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.